Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi kweli kweli, baada ya Mange Kimambi bwana kuja na kucomplain kwamba Kenzo anaomba pesa mpaka basi. Yaani Kenzo anaomba hela kinyama. Ameposti hapa screenshot za chattings ambazo alikuwa na chat yeye pamoja na Kenzo, yani Mange Kimambi na mtoto wake. Yani ni pesa tu ndo zinaombwa, mara dola 10, mara dola 5, mara dola 20, mara dola 30, mara dola 10, mara 20, 25, 30. Yani anaomba kweli kweli pesa, lakini Mange Kimambi sasa anasema amechoka. Mange Kimambi anasema amechoka kwa sababu ni anaombwa pesa vibaya sana. Sasa anaomba ushauri kwa wazazi wenzake, anasema naombeni pia na wazazi wengine jamani, wenye teenagers. Hivi mniambie jamani, hivi na nyie mnaombwa hela hivi na watoto wenu? Jamani nimechoka, naombwa hela. Anasema hapo ni kwamba Instagram inaruhusu screenshot 10 tu, ila ni kwamba ningeweza kujaza hata screenshot 500 humu. Alafu eti baadaye aje kuwa mkubwa awe anahonga wanawake, mimi hanipi aise. Nitakuwa gaidi zaidi ya Mama Dangote. Haki tena. Eti baadaye mimi aninunulia IST then mke wake amnunulie Benzi. Haki, natoa laana kama zote. Hizo mnazoziona hapo hazina maelezo, ni kwamba alikuwa ananipigia simu kunieleza kwanza ndo anatuma request. Yakaja akasema pia kwamba wangu mimi jana tu nimetoka kutuma 100,000 yuko form 1. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba giving them less does not mean they will understand the value of money. Kama ipo wape watoto wanachohitaji kadri ya uwezo wako. Yakaja akasema poverty mindset. Kwa sababu kwamba 100,000 ni nyingi sana kwa mtoto wa form 1. Lazima umfundishe mtoto, sio kila siku kwenye maisha anapata anachokitaka. Kwa sababu kwamba ni mkubwa sawa, lakini ukimpatia wakati unacho atajua, na wakati huna ukimwambia huna ataelewa. Maana wakati unacho ulimpatia hukumnyima, ila habari za kumnyima mtoto kwamba unamfundisha, mimi nakataa. Baba yangu alitupatia kila alichonacho wakati hana tuliona kuwa hana tukalizika, na sasa ukubwani tunalizika na tunachokipata. Na hata mimi nikiomba mtu asiponipa sioni kaninyima, kwa sababu tangu utotoni nilikuwa napewa. Kwa hiyo najua kupata na kukosa sio kupunguziwa. Akaja akasema fact cha msingi ni kumkumbusha tu kwamba kama hamna wawe na subira, kama kipo utapewa. Anasema kwamba my kids come first kwenye haya maisha. Akaja akasema pia kwamba mimi wa kwangu jana nimetoka kumtumia kitita cha pesa cha shilingi 3,000 ila bado analalamika. Akaja akasema pia kwamba huo uombaji wa hela wa kizungu da naweza mimi nisitoe aisee. Mimi nishazoea kuelezwa maelezo marefu ya uongo na kweli. Anasema tena hapo ni 5,000 tu inaombwa. Unahoji kama anachukua loan. Akaja akasema mwishoni, lakini katoa mwisho wa story anaambulia buku 3. Kwa sababu kwamba Bongo huwezi kutoa pesa ukasema nikanunue kitu. Bongo huwezi kuomba pesa ukasema nikanunue kitu, lazima uulizwe ni kitu gani. Au kisha mjibu mzazi unaulizwa ole wako usije nacho. Ukikifikisha unaambiwa ole wako kisifike mwakani. Ila Ulaya naona tu maneno yes, thanks, yes, done, okay, yes. Hakuna maneno mengi sana. Akaja akasema na bado hela utapewa nusu. Kwa sababu kwamba hii nayo nimecheka, manake mimi ni Mkenya na hakuna vile mtoto wangu ataniambia eti kitu, lazima nihakikishe ni kitu gani. Akaja akasema pia kwamba Mungu, mimi na huyu anayesoma comment hii naomba tuchukue, tumechoka. Eti tumechoka haya maisha. Huyu akaja akasema kwenda kwa wazee kwamba wewe koma, kwa sababu kwamba achukue ya kwako halafu uje Okay. Yakaja akasema pia kwamba huyu wangu nimempatia 5,000 jana, leo anataka 10,000 na ana miezi 10. Yakaja akasema na kichaa wewe, acha kumzingizia mwanangu. Kwa sababu kwamba ukimkuta tu utamkuta na tunda na hakuna kitu utamfanya. Kwamba eti mtoto huyo Kenzo Mange Kimambi asije akashangaa anamkuta yuko na tunda na hakuna kitu atamfanya. Huyu akaja akasema pia kwamba ifike pahala sheria iwatambue wazazi kwenye mali za wanao, hasa wa kiume, sio eti akija oa mke wake ndio ampangie atunze wazazi wake, iwe kama hisani au iwe kama kujikombakomba. Yaani watoto tunawalea kwa tabu, alafu akianza kufanikiwa ndo anaoa, alafu mali zake zote ikitokea bahati mbaya eti ni za mke wake. Anasema kwamba na wanaye. Maana yake ikitokea bahati mbaya, hapa alikuwa anamaanisha ikitokea bahati mbaya akafa, eti mali zote zinakuwa za mke wake na wanaye, alafu wazazi wanabaki kusubiri hisani. Hii sio fair, kwa sababu kwamba Waislamu nahisi wana hii sheria, mzazi anakuwa na fungu lake, mtoto pia pale mtoto anapofariki. Okay. Yakaja akasema eti kwenye mali za watoto wa kiume hoja dhaifu sana ise. Okay. Yakaja sasa pia kwamba kazi ya mzazi ni kulea mtoto wake hadi pale mtoto anapofikia umri wa kujitegemea, na sio jukumu la mtoto kulea mzazi. Kumbuka huyu mtoto naye atakuwa na watoto wake anaowategemea. Sema wazazi wengi sana tunajisahau katika kujiandalia kesho yetu. Tunawekeza sana kwa watoto kwa matarajio ya kuja kulelewa huko uzeeni. Hii sio sawa kabisa. Wakati unamlea mwanao, kumbuka kujiwekea malengo, akiba na ya kuja kuitumia uzeeni. Mimi nalea wanangu wakiwa wakati huo napambania maisha yangu, so mali zangu zitanilea baadaye. Ikitokea mtoto akanikumbuka, basi itakuwa kama nyongeza. Akaja akasema upewe maua yako, jikumbuke mwenyewe, hawa watoto watakuwa na maisha yao, hata mali usiwaandikie, utakapofariki watarithi. Akaja akasema pia kwamba siwezi kujutia, maana hadi sasa nimeshajiandalia kesho yangu na mke wangu. Watoto wangu wao pia watakuwa na kesho yao. Anasema hii elimu ninawapatia, wakimaliza kusoma na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, basi watoke kwangu waende kulea familia zao na sio kuja kuniletea mimi. Na sio kuja kunilea mimi. Okay.
As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts